Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu mimi shekhe, liko katika utafutaji. Sisi wengine ni Waislamu, lakini tuko katika kutafuta tafuta, ingawa tumekwisha hadi. Nimejaliwa Mwenyezi Mungu kunijalia kupata kisima, kisima ambacho kinatumiwa na watu wengi tu na sambazia maji, lakini kuna wengine wahitaji. Wahitaji wale wana biashara zao nao, na biashara hizo lazima zitumie maji. Wana magesti, wana mabaa na kadhalika. Akaja akaniomba mimi nimfikishie maji nyumbani kwake, na mimi nikatumia gharama zangu kumfikishia yule ambaye muhitaji wa yale maji. Je, shekhe, itanipasa kumfikishia maji kwa huyu mwenye gesti, mwenye baa na kadhalika? Swali liko hapa. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uislamu umetuwekea maelekezo mazuri tu. Miongoni mwa maelekezo, sisi hatutakiwi kusaidia kufanikisha haramu. Hatutakiwi kusaidia kufanikisha haramu, kwa sababu imebainishwa na mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwamba yoyote mwenye kusaidia juu ya maasi ya man aana ala maasiyatin, mwenye kutoa msaada juu ya maasi ya yoyote, kana sharika laha, anakuwa yeye ni mshirika wa yale maasi, walau bishatri lkalima, hata kama alichosaidia ni nusu ya tamko. Sasa pale Muislamu anapobaini kwa uhakika, ndio hatakiwi kusaidia. Pale anapokuwa na shaka, anasaidia, anamwachia Allah. Pale Muislamu anapobaini ndipo hatakiwi kufanya, lakini pale anapokuwa na shaka afanye. Kwa mfano haya majumba yetu haya, katika hii misaada ya huduma tunazotoa, hatuna uhakika wale wakaazi wa yale majumba kama ni wote waliooana, hatuna uhakika huo, lakini kwa ile shaka na dhana njema, wameoana. Kwa hiyo hatuzuiliwi kuwapa huduma na kuonekana kwamba labda tunasaidia juu ya maasi yao wanaoyafanya humo majumbani. Hatuko hivyo. Haya, tuje kwenye hayo yanayoitwa magesti. Haya magesti nayo yana miundo miwili. Kuna muundo wa dhana njema kwamba kwa hapa lilipo gesti hili ni kweli ni jumba la wageni, kwa hapa lilipo. Sasa maeneo haya kuna biashara, maeneo haya ni njia panda, maeneo haya hivi. Kwa hapa lilipo hili hakuna mgeni hata ajaye hapa, hapa mahala pa uchafu tu. Hili ambalo dhana yangu inanipa hili ni la uchafu, ili siwezi kufanya. Hili ambalo nalidhania ni la kheri, nafanya. Nikishafanya huku, hata kama kuna uchafu unafanyika ndani, sihusiki, sababu sheria ya Kiislamu hainilazimishi mimi kwenda kuwapekua wale, muda wa kuwa nishawadhania kwamba hapa walipo hawa ni wageni kweli. Lakini hapa ambapo hapa tayari nishajenga picha kwa mazingira ya hapa, haiwezekani nyumba hii ni ya wageni, ila ni nyumba ya uchafu. Pale siwezi kutoa msaada unaohitajika ambao huo utakwenda kusaidia ule uchafu, niwaachie wakatafute msaada wenyewe. Ama kwenye baa lile halina utata sasa, sababu liko jeupe. Lakini kwenye gesti lina utata, ni gesti aina gani? Maana magesti house tofauti yake niyo magesti, hata mahoteli magesti vile vile, na watu wanalala kwa kheri tu. Hata majumba yanayokaa mahujaji tofauti ni jina tu, zile ni nyumba za wageni, zile ni nyumba za wageni. Bahati mbaya huku kwetu neno hili limeingia ukakasi. Nimemkuta guest house bwana, kumbe nyumba ya wageni. Sasa anafanya nini? Hilo swala jingine. Sasa kwa jawabu ni kwamba huduma yoyote, sio ya maji tu, huduma yoyote pale unapobaini kama inasaidia maasi, utaiacha ili usiwe sehemu ya kusaidia maasi. Pale ambapo ni dhana yako kwamba hapa hapana maasi, dhana, hata kama kuna watu wanafanya, Wewe huwezi kuhusika na hayo, ndio maisha. Maana kama muuza duka leo kuna vitu anauza vingi tu, kuna baadhi vinanunuliwa vinakufanywa haramu vile vitu, lakini dhana yake yeye ni ile kuwauzia vitu kwa matumizi ya kawaida. Sasa kama mwenyewe kenda kufanya haramu, huyo ni mwenyewe, lakini Uislamu utamwachia huyu muuza duka, na wala Uislamu haumwambii huyu tafuta na mtu wa kuwafuatilia majumbani mwao hao wateja wanatengeneza nini kupitia hizi bidhaa zako. Hata kule mashambani kuna kilimo cha mapapai, kuna ndizi, kuna hivi. Kuna ambao zile ndizi wanatengeneza pombe, wapo wale ambao utawajua huwezi kuwauzia, wale ambao huwajui unawauzia. Kule kuna minazi, kuna watu wanakuja kugema ile minazi. Wako wataalamu wa upishi wanasema ile pombe ya mnazi kuna ambayo ni kwa ajili ya kuumulia maandazi, inaumua ile, na unakandia maandazi inaumua ile pombe ya mnazi. Na ile kumbe haiwi pombe ukiitoa kwenye mnazi, inakuwa pombe baada ya kuifumbika, inafumbikwa ile kule juu. Sasa ile ambayo unamuona huyu anaitaka kwa maslahi mengine anaruhusiwa, ile ambayo ni mambo machafu haruhusiwi. Kwa inaangaliwa huku na huku. Kuna ambayo nayo inagemwa alafu inatiwa kwenye chupa inahifadhiwa, inakaa mpaka inageuka siki yenyewe, ni dawa sana. Ndio pombe muhtaramu hilo, watu wetu wa sheria wanaita pombe lenye kuheshimiwa. Sasa yule anakuja kwenye minazi yako atakaageme kwa ajili ya pombe yenye kuheshimiwa, aitunze ili igeuke siki, baadaye aitoe kama siki, huyo si haramu, utamwachia. Kwa ufupi ni kwamba dini yetu haitupi uzito. Uzito kwanza wa kupekua sana, dini yetu haitupi hivyo. Dini yetu inatupa kile ambacho tunakiona ni cheupe na ni kibaya, haturuhusiwi kusaidia. Kile ambacho tunakiona ni shakashaka, unaweza kuacha. Kile ambacho kuna dhana kwamba upande wa kheri ni mzuri, utasaidia. Huu ndio Uislamu, dini iwe nyepesi. Maana tukiishi katika shakashaka nao ni tabu, tutashindwa kuishi. Unaweza kupata maradhi, hata maradhi ya wasiwasi mabaya sana maradhi yao. Mwenyezi Mungu atustiri nayo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Swali la tatu.
Hii ni Mtoro TV.